Usifikirie wewe leo, fikiria kizazi kijacho cha miaka na miaka ya mbele, kwa sababu iko siku tutafika mahala tuanza kuhukumiwa na watoto na wajukuu tuliowazaa, watoto tuliowazaa na wajukuu zetu. Kwa hiyo lazima hii kitu lazima tusimame kidete na kuambia watu ukweli. Sio kwamba tunafanya kitu ambacho hatujaongea ukweli. Hivi ni kwa faida ya nani unapodanganya? Kama kuna udanganyifu kwa kweli, na nilichokigundua ni vita ya kiuchumi sasa imeanza. Kila mmoja anasema sasa na mimi ni mahala pangu hapa ndo pakula. Sasa kama waandishi wa habari tunanyanyuka, wanaharakati ndio imekuwa ndo sasa ndo wakati wao. Nani yuko nyuma ya hao watu wamekwenda China? Nani yuko nyuma ya hao watu ambao wamekwenda Dubai na sehemu zingine? Nani yuko nyuma yao? Kwa hiyo tufike mahala, hii nchi sio ya mtu mmoja, hii nchi ni ya watu wote, kwa sababu huwezi kusema kwa unapata neema, lakini yote tumesoma kwenye ethics wanasema okay fine, does means justify the end? Hata kama tutafanya hivyo ndio mwisho wa kila kitu, ndio tumesema kwamba sasa tutatajirika, hakuna mtu atakayetugusa. Nini hapa sasa? Nini matokeo yake mwisho wa siku katika mijadala hii? Pengine chonde chonde tufanye vitu ambavyo haviwezi kutuletea hatari na kuhatarisha usalama wa nchi yetu. Mimi nadhani hicho kitu ingekuwa kizuri, ila kwa waandishi wa habari wenzangu, mwandishi wa habari anakuwa kitu tunachokiita impartial, hana mahala popote aliposimamia. Na waandishi wa habari ndio tulitakiwa tuonyeshe njia. Jamani, kinachofanyika ni 1 2 3. Serikali na watu wake wanaposhindwana, waandishi wa habari tunasimama katikati, tunaonyesha jamani, njia ni hii, ili tuonyeshe njia, ili mjadala uwe mpana, ili mjadala ulete mustakabali wa taifa. Si kwamba waandishi wa habari ni kwenda kuwa kuchochea wala kufanya vitu ambavyo unakudanganya au kupotosha. Hapana, hatukubali upotoshaji katika swala la tasnia hii ya habari. Waandishi wa habari tutaendelea kuheshimika kama tutaleta vitu ambavyo ni kwa maslahi ya watu, tutaheshimika sana. Lakini kama waandishi wa habari tutakuwa ni sehemu ya watu ambao wanataka kukwapua uchumi wa nchi, yani wao tunasema, yani kuna watu ambao wameonekana Kiingereza, kuna lugha moja ya kiuchumi ya Kiingereza tunazungumza migrant people, yani watu ambao pesa zote wanatamani ziwe za mifukoni mwao, familia zao, jamaa zao, ndugu zao, yani kila kitu kiwe mikononi mwake, hataki mtu mwingine apate. Yani yeye ndo kila siku awe na maisha mazuri, wengine wasio na maisha mazuri. Hakuna atakayekubali kitu cha namna hii. Sasa chonde chonde watu, serikali kaeni, wanasheria tukae, waandishi wa habari tukae, wananchi wa kawaida tukae, tulijadili tunatokaje hapa ili tupate ile way forward. Sio kuitana majina wamekwenda kupiga, sio tunafanya majina haya hayana akili, kwa hiyo tufanye hivi, kwani ana faida gani? Hapana, hatuwezi kufanya jambo ambalo kwa kweli kimsingi kama mnaona jambo limejadiliwa sana na watu, whether wanajua au hawajui. Sasa hapa ndipo awareness inatakiwa, ndipo elimu inatakiwa itolewe ili watu wafahamu. Watu wanabisha kwa sababu hawaelewi. Wakielimishwa, pengine awareness ikiwa kubwa, pengine inaweza ikaleta mustakabali mzuri wa taifa hili. Lakini kwa kadri na mwenendo unavyoona tunavyokwenda, wewe anatoka hapa anaitwa China anakimbia, wewe anaitwa Dubai anakimbia, na ni watu ambao tuliwategemea kwamba wanaweza wakatusaidia. Mimi sioni kwamba tunatenda haki. Hapana. Hii tukatae, tukae chini, tujadiliane. Kama ni sheria tufundishwe hizi sheria, tuonyeshwe, kwa sababu watu wanahoji vitu vya msingi, wanauliza vitu ambavyo wanaona ni vigumu. Lakini bahati mbaya sana nchi hii ina wasomi wababe sana. Yaani msomi mzuri ni yule anayechakata na kutafsiri jambo fulani kutoka kwenye akili yake na kulipeleka kwa mtu mwingine ili aweze kumuelewa. Lakini kushaona msomi ambaye hawezi kutafsiri jambo, basi ni tatizo. Sasa kama masuala ya kuitana ambaye haoni ya nani aenda kaishi Burundi, ambaye haoni hafai aende kokote kule, hatuwezi kupelekana kiubabe namna hii. Tumekuwa tukiongea haya mambo na yamekuwa akitokea. Haya nishawahi kuongelea masuala ya mafuta, lakini tulionekana kama sisi tunaongea tu, lakini impact yake tulikuja kuiona. Sasa tunauziba ufa kabla hatujaujenga ukuta. Kwa hiyo kwa kweli kwenye hili, huu mjadala mtu anayeona kama ni mjadala mdogo, kwa kweli atakuwa anajidanganya, ila kuna upotoshaji mkubwa ambao ndio litaka tukae, kwa nini tunafanya upotoshaji?
Kwa nini tunadanganya? Kwa nini tuna taarifa ambazo vita ya taarifa na vita ya habari? Huyu anakwenda huku China anakuja kumparangua aliyekwenda Dubai. Hapana, hatuwezi kufika huko. Kwa sababu aliyekwenda Dubai atakuja kumtetea mtu wa Dubai. Aliyekwenda China atakuja kumtetea mtu aliyekwenda China. Matokeo yake, what the end result yake ni nchi tunaifanyaje? Tunaigawa. Na hatuko tayari, we are not ready Tanzania to become a banana republic. Siku zote nasema Tanzania haiwezi kuwa a banana republic. Banana republic, mtazamaji wangu, ni nchi ambayo inaongozwa bila kuwa na sheria, taratibu na misingi yote. Yaani kama ni sahani ya dongola ikipasuka chini, kila mtu achukua kipande chake mwenye nguvu. Sasa jamani, kwamba Tanzania tu kwamba ni survival for the fittest? Hapana. Kwamba mwenye nguvu ndio atazidi kuishi, asiye na nguvu apotee. Hatuwezi kufika huko. Natahadharisha. Na hili nalizungumza toka moyoni mwangu. Sijazungumza muda mrefu kwa haya mambo, amezungumza sana, lakini nilikuwa nikitafakari. Lakini na rais wetu awe flexible. Rais, unapokuwa umedanganywa katika masuala ya mikataba au umepotoshwa au watu wamekengeuka kaingiza mkenke, una uwezo ulikuwa umeassent ukaenda ukabatilisha kile ulichokuwa umekisaini. Kama unaona kuna sintofahamu kubwa sana, ukakipa muda tena ili watu wafanye study za kina ili waje na majibu ambayo ni ambayo yanaendana na sasa hivi na mahitaji ya sasa. Watanzania wanataka uwazi. Kinacholeta shida hapa ni uwazi. Mkataba, hiyo agreement, hayo makubaliano au pax, makubaliano iwe pax, sheria na nini, imetajwa, wanasoma. Sasa watu wanaposoma pale, hiyo kitu sio siri, iliwekwa kwenye mtandao, kila mtu ana access ya kuiona na kuweza kusoma na kuelewa. Sasa mapungufu, baadhi ya mapungufu yapo. Sasa watu ndio wanazungumza hayo mapungufu ambayo mengine ni ya shida, ambayo yanaonekana kwamba tunaweza tukajikuta tumeuza nchi kwa mikono yetu.
Ambayo ni
Sasa kama mtu anakuambia kwamba hakuna mahala popote mkataba huu unaweza ukajitoa, kama ni kweli hicho ndicho kinashtua watu. Sasa ukomo, lakini jana nilikuwa nasikia ukomo unaweza kuwa ukomo katika hiyo makubaliano, unaelewa?
ukomo, mikataba inayofuata.
Kwamba mikataba inayofuata, kwa sababu huwezi kusema ni ukomo. Kwa wakati mwingine mikataba inaweza ikatakiwa. Ukisema ukomo hautafanyaje? Hauwezi kuendelea tena. Ni vitu vya namna. Sasa vitu kama hivyo vitakiwa viwe vinaongelewa, watu wavielewe. Sasa mtu anasema hakuna ukomo, ameshasema hakuna ukomo kwa sababu ya hatujui sheria wakati mwingine, na hiyo watatusamehe sana, hatujui sheria. Lakini wanasheria nao wasituumize kwa sababu wanajua sheria. Hii nchi kinachoiharibu, watu wanatuhujumu kutokana na nini? Na taaluma zao.
Na kwa nini wanaharakati, viongozi wa dini, waandishi wa habari, mawakili ama wanasheria sasa wananyukana?
Wananyukana, hiyo ndio nimesema economic battle. Ndio nimesema information battle, nimesema news battle. Kwa sababu gani? Ni battle ya kiuchumi. Kila mtu ana mtu anayempigania kwa sasa hivi. Ukaona mtu anapiga kelele, ni wachache sana, labda 0.5% ndio wanazungumza ukweli natoka moyoni, lakini walio wengi, kisikia mtu anapiga kelele ni kwamba kuna masilahi yake yamekanyagwa. Sijawahi kuona mwananchi wa kawaida amenyang'anywa ardhi yake ambaye anaimiliki kihalali, waziri kanyanyuka, mbunge amenyanyuka, mfanyabiashara kanyanyuka kulikemea hilo. Sijawahi kuona. Kwa nini hili? Kwani hii nchi mambo ambayo yatendwi haki ni machache? Ni mengi tu, kwa sababu unapokuwa na watu milioni 40 na kitu, 60 na kitu, na tabia ziko zaidi ya 60. Unaelewa? Kwa hiyo ni tabia zetu. Kwa hiyo tunajiuliza ni kwa nini waandishi wa habari nao wamenyanyuka, wanaharakati nao wamenyanyuka, wanasiasa wamenyanyuka, wanasheria wamenyanyuka. Kwa hiyo wamenyanyuka kila mtu, viongozi nao wa dini wamenyanyuka.
Viongozi wa dini.
Lakini unachoangalia, unachokifanya, unakuta kila mtu anavutia upande wa sehemu fulani.